Kwangu mimi naona ilikuwa hakuna tofauti baina ya nusu fainali iliyochezwa Mtwara na hii, kwa namna ambavyo timu ziliingia. Ukiangalia Mtwara ilikuwa Azam wameingia kama ambavyo wameingia Singida wakiwa wamebaki nyuma na kushambulia kwa kujibu, na Singida wamefanya hivyo mpaka dakika 80 walikuwa mpango wao umefanikiwa. Kwa hiyo utofauti ni rangi za jezi. Inawezekana Simba na Azam zilikuwa nyekundu na nyeupe zinapiga sana kelele kuliko kijani na njano ambazo zilikuwa zinaonekana kama zinafanana na majani, labda ndo watu wanaona ilikuwa imepooza. Lakini kwa ujumla nusu fainali zote zilikuwa sawa, na zaidi ilitegemea uimara wa mtu mmoja mmoja au udhaifu wa mtu mmoja mmoja kuweza timu kupata matokeo. Nadhani kwenye kufunga goli inategemea pia na nafasi ambavyo zimepatikana na nani kapata hiyo nafasi, kwa sababu kama tunavyojua kufunga ni sanaa kama zilivyo sanaa zingine, kama vile mtu kuwa na mbio au mtu kuwa mzito. Kwa hiyo hata kufunga huwa ni sanaa kwa watu wengine, japo kila mtu anaweza kufunga. Kwa hiyo kuna mtu akipata nafasi mbili anaweza akafunga zote, na kuna ambaye anaweza kupata nafasi tano akafunga moja. Kwa kipindi cha kwanza nafasi zilizotengenezwa zilikuwa ni za asilimia kubwa zaidi kuzalisha magoli, hususani ukiangalia nafasi ambayo amekosa Kazadi, ilikuwa ni nafasi ambayo ingeweza kuzalisha goli, lakini Mzize kichwa alichopiga alilenga tu goli, angekuwa amechagua eneo angekuwa ni goli. Lakini pia Baroso alipata nafasi ya kichwa. Hizo ndo nafasi mimi naziona kama nafasi ambazo zilikuwa zingeweza kutengeneza magoli. Zingine zilihitaji zaidi utaalamu wa mtu kuweza kuziconvert na kuwa goli, kama ambazo alipata Aziz Ki, alikuwa anatakiwa zaidi kukata mpira ili uweze kwenda engo nyingine, kitu ambacho si kila siku utakuwa unafanikiwa. Kwa hiyo nadhani kipindi cha kwanza plan za timu zilienda vizuri, watu timu zilikuwa zinajilinda vizuri. Ukiangalia Singida walianza na viungo wote watatu ambao wana asili ya kujilinda, na ndicho ambacho inawezekana kilikuwa ugumu, kwa sababu wakati wa kujilinda walikuwa na watu wote 10, kwa maana goalkeeper na wachezaji 9, ukimwacha tu Kazadi ambaye alikuwa anabaki mbele. Kwa hiyo kipindi cha pili Yanga baada ya kuingiza washambuliaji waliingiza washambuliaji watatu kwa mpigo, walibadilisha namna ya kucheza, waliacha viungo wawili katikati na kuongeza washambuliaji mbele. Kwa hiyo kukawa kuna washambuliaji wanne, viungo wawili na mabeki wanne. Kwa hiyo ikawa uwiano kati ya kushambulia ni mkubwa zaidi, na ndio maana unaona baada ya Yanga kufanya mabadiliko ni mpira wote ulikuwa unachezwa kwenye nusu ya Singida. Na Meddie Kagere ukiangalia amegusa mpira mmoja baada ya kuingia, kwa sababu mpira wote ulikuwa unachezwa kwenye eneo lao. Kwangu mimi kukosa nafasi na kuchezeshwa kwenye position nyingine ndani ya kiwanja sioni kama ni sababu, kwa sababu hata huo unacheza pembeni kwenye ushambuliaji, lakini kama umepata nafasi ya kuwa eneo la 18 na unatakiwa kuconvert kwa goli, sio sababu kwamba leo nimecheza nafasi gani. Lakini kama hujapata nafasi ndio naweza nikasema umecheza nafasi ambayo ilikuwa inakunyima kupata nafasi nyingi za kuweza kufunga. Na sidhani kama alivyokuwa zile nafasi zilivyotokea kama alikuwa amezikosea. Kwangu mimi nadhani alikuwa amefanya vizuri kwenye namna ambavyo alikuwa anachagua maeneo ya kuweka ile mipira, na kikubwa ujue kuna kupiga unatumia mguu, kwa hiyo inawezekana sehemu unaokuja kupiga mpira sio ile ambayo akili ilikuwa inawaza, na ndio unatokea unaweza kukosa. Kwangu mimi siwezi kumlaumu kwa nafasi ambazo alizipata. Kwanza ni nusu nafasi, sio nafasi kamili kama ambayo alipata Kazadi au kama ambayo aliruka free head nani Baroso au heda ambayo alipiga Mzize. Ukiangalia wakati Yanga inacheza bila kabla mabadiliko ya Kisinda, Mayele na Musonda, Yanga ilikuwa inacheza na mshambuliaji mmoja ambaye ndio kiongozi, alikuwa ni Mzize. Kwa hiyo ni kama mzigo wote ulikuwa kwenye mabega yake. Kwa hiyo wale walinzi walikuwa wako huru kugombana na Mzize wote wawili kwa wakati mmoja, ikiwa na mzidi Wawa basi Konua atatokea, akimzidi Konua atatokea Wawa watamna. Lakini baada ya mabadiliko nimesema Yanga waliamua kucheza na washambuliaji wanne, kwa maana Nkane, Mayele, Musonda na Kisinda. Kwa hiyo ikawa sasa kila beki ana mtu wa kudili naye. Kidogo ikawa imeondoa uzito kwa mtu mmoja kuelemewa na walinzi wawili au walinzi watatu, na ikaongeza nguvu sasa kwa washambuliaji. Lakini wachezaji walioingia ni wachezaji ambao wamekuwa na kiwango kizuri, kwa maana Mayele amekuwa na fomu nzuri, lakini Musonda fomu nzuri, Kisinda, na wote ni wachezaji ambao wanapenda kukimbia. Inawezekana Mayele sasa ndo ameanza kuonesha kwamba naye ana mbio, lakini tofauti na alivyokuja. Sasa hivi kila siku anavyocheza unaona inawezekana akawa ni mchezaji mwenye spidi kuliko wale wengine wanaopenda kukimbia kimbia zaidi yake. Kwa hiyo ile kasi waliongeza ilileta maswali magumu kwa walinzi na mpaka ikapatikana hilo goli.
Kwanza nadhani kwa mchezo wa fainali tahadhari itakuwa ni kubwa. Kwa hiyo sitegemei kuona mchezo wa tofauti kama nilivyoona leo. Timu zikisubiri hizo nafasi kuweza kutokea na kuweza kuadhibu wenzao, lakini sio kufunguka muda wote kwa kwenda kushambulia. Ukiangalia Azam amecheza na Yanga mara mbili na mara zote Yanga amekuwa akitoka nyuma ya mchezo na kuweza kusawazisha au na kwenda kushinda. Kwa hiyo Azam watakuwa na tahadhari kubwa na inaonekana watataka kuondoa huo uteja ambao ulikuwepo. Japo hatuwezi kusahau ubora ambao Yanga wamekuwa nao kwa msimu huu kwenye michezo yao. Kwa msimu wana msimu mzuri nadhani unaweza ukawaona Azam wanaweza wakaleta upinzani na kinawezekana kwa sababu ni mpango tu wa timu. Yaani timu nzuri inaweza kufungwa na timu isiyokuwa nzuri kwa sababu ya mpango ambao timu inaingia nao, na inaweza kaonekana ile timu imefanikiwa kwenye mpango na imeenda. Kama Singida ambao walifanikiwa dakika 80 kabla ya dakika 10 za mwisho ambazo zilionekana zilikuwa nzito kwao.